Mtoto wangu amechomwa visu, amekatwa katwa kama mishikaki, ametobolewa tobolewa mwili mzima, amevuja damu nyingi, na tukampeleka katika hospitali ya Mara maeneo ya Mbagala Kuu Mgeni Nani. Baada ya usiku wa siku ya Jumamosi ni amevuja damu nyingi sana, na hospitali hiyo ikasema kwamba hali imekuwa mbaya sana kwa sisi hapa, hii ni kesi kubwa, tuipeleke katika hospitali ya Temeke. Tukatoka usiku wa saa 8 mpaka katika hospitali ya Temeke. Kufika kule amevuja damu nyingi sana, mwili mzima ametobolewa tobolewa na vibaka na wezi wa mtaani Mbagala Kuu. Kufika kule amewekewa gesi na hali yake ni mbaya sana. Kesho yake mtu yuko hospitali yuko hoi, tukahangaika mimi pamoja na familia kwenda kuhakikisha polisi wanawakamata wale watu kwa sababu ni vibaka na wezi wa mtaani. Lakini polisi cha kusikitisha wakasema tutafuatilia. Tukasema haiwezekani, tunafuatilia wenyewe. Tukafuatilia kwa sababu tunawajua, tukawakamata, walikuwa wanne na wote wanne tukawakamata, tukawapeleka katika kituo cha polisi Maturubai Mbagala. Baada ya kuwafikisha pale, wote wakawekwa ndani. Mtu yuko hospitali yuko serious. Kesi imeshikiliwa na askari mama huyo anayoitwa Monica. Huyu ndio mpelelezi wa kesi. Tukashangaa baada ya siku 2 anatolewa, wanatolewa wale watu wote wako nje. Alafu mimi jana tarehe 1 na kwenda namuuliza vipi, ananiambia kwani si haki ya kila Mtanzania kupewa dhamana kuwa nje? Kwani nimekwambia kesi imefutwa? Ananijibu kirahisi rahisi. Ingekuwa yeye mtoto wake angesema hivyo.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linapenda kutoa ufafanuzi juu ya picha mjongeo ambayo imekuwa ikionekana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, huku ikimwonyesha mtu mmoja ambaye baada ya ufuatiliaji imebainika kuwa anafahamika kwa jina la Hamisi Mohamed Suleiman. Huyu ni mkazi wa Mwembe Mtongo, Tuangoma, Temeke, jijini Dar es Salaam. Mtu huyu ameonekana akiwa analalamika juu ya mwanaye kuchomwa visu na baadaye kueleza kuwa ametobolewa maeneo mbalimbali ya mwili wake kama mshikaki na wezi ambao pia aliwaita ni vibaka wa mtaani kwake. Lakini kwenye malalamiko hayo, wakati tukio hilo baya likiwa limetokea, aliona kitu cha ajabu kuwa polisi kesho yake, wakati mtoto wake akiwa bado yuko hospitali na akiwa kwenye hali mbaya mtoto wake, watuhumiwa walikamatwa na yeye mwenyewe kwa kushirikiana na raia, lakini akashangaa kuona kuwa tarehe 22 watuhumiwa wale wameachiwa. Ukweli wa taarifa za kiuchunguzi ni kwamba tarehe 22 mwezi Juni mwaka huu wa 2025 majira ya saa 2 usiku huko maeneo ya Mbagala Temeke jijini Dar es Salaam, mtu aliyefahamika kwa jina la Osama Hamisi maarufu kama Mohamed mwenye umri wa miaka 18 alishambuliwa na kitu kilichodaiwa kuwa ni kisu sehemu zake za mwili na kundi la vijana wapatao wanne wanaokaa kwenye mtaa mmoja na mtu aliyejeruhiwa. Watuhumiwa hao baadaye waliweza kupatikana wakafahamika kwa majina ya Muhidini Yahya, Musa Bakari, Adam Athmani na mwenzao mwingine mmoja ambao walikamatwa na jeshi la polisi, tofauti na madai kuwa huyo anayelalamika kwenye picha mjongeo hiyo kwamba yeye ndiye aliyewakamata pamoja na watu wengine.
Baada ya tukio hilo kutokea, majeruhi ambaye tayari nimemtaja kwa jina alipelekwa kwenye zahanati ambayo imefahamika kwa jina la Mala na baadaye akapelekwa kwenye hospitali ya Temeke kwa uchunguzi zaidi kulingana na majeraha ambayo alikuwa ameyapata. Baada ya uchunguzi, majeruhi huyo alilazwa kwa siku moja kwenye hospitali ya Temeke na baadaye akapewa ruhusa baada ya kuona hali yake sio mbaya na inaendelea kutengamaa vizuri. Uchunguzi ulionyesha kuwa chanzo cha tukio lile la kijana yule kushambuliwa ni ugomvi wa vijana hao wa mtaa mmoja dhidi ya majeruhi ambao mmoja wa vijana wanne waliokamatwa ilidaiwa kuwa alikuwa akimdai kijana ambaye alijeruhiwa shilingi 2,000 na aliyekuwa anadaiwa aliposhindwa kuzilipa shilingi 2,000, ndipo mmoja wa kundi la wale vijana wa mtaa mmoja wakaamua kufanya ugomvi na baadaye akajeruhiwa kwa kinachodaiwa ni kisu kama ambavyo ilikuwa imeelezwa na mlalamikaji. Ni kweli pia kuwa baada ya watuhumiwa hao kukamatwa walikaa mahabusu kwa siku 5 na tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2025 watuhumiwa hao walipewa dhamana baada ya kufunguliwa kwa jalada la uchunguzi lingine zaidi ya jalada la kujeruhi, ambapo yalitokea malalamiko huku wazazi wa watuhumiwa wakidai mlalamikaji aliyejitokeza kwenye picha mjongeo kwenye mitandao ya kijamii wakati watoto wale wakiwa mahabusu aliwafuata nyumbani kwao na kuanza kuwatisha kwamba watoto wale hawatatoka na watafia jela mpaka wamlipe kiasi cha shilingi milioni 4. Swala hilo la mzazi huyo ambaye alijitokeza kwenye picha mjongeo kwenda kwa wazazi wa watuhumiwa na kuwadai shilingi milioni 4 na kwamba wasingeweza kutoka kwenye mahabusu lilitoa picha mbaya na kujenga taharuki kiasi kwamba jeshi la polisi kwa kuangalia mazingira ya kesi na shauri likiwa bado linakamilishwa na limeshakamilishwa upelelezi, watuhumiwa wale walipewa dhamana, na wakati huo huo jalada likiwa tayari limepelekwa kwenye ofisi ya mashtaka kwa ajili ya kulichambua kiushahidi ili liweze kwenda kwa hatua zaidi zingine mbele.